NMB
Ndoto yetu ya muda mrefu hatimaye imekuja, imezaa matunda. Na mimi nafikiri huu moto sasa tumeshauwasha sasa hivi, hautakiwi uzimwe. Yaani unatakiwa huu moto uendelee hivi hivi. Tutakuwa tunatafuta mechi kila mara ili kuhakikisha kwamba timu yetu iko live. Najua leo tumekutana, hatujapata muda wa kutosha kufanya mazoezi ya pamoja, lakini naamini hata wapinzani wetu na wenyewe pia sio kwamba wamepata nafasi ya kufanya mazoezi pamoja muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini tunashindana na watu katika mazingira ambayo tuko sawa sawa. Kwa hiyo mimi niwatie moyo tu kwamba yani nyinyi pambaneni na tupambane kufa na kupona, na hii mechi sio moja tu, hata zote tunaweza tukashinda vile vile. Tunaweza tukashinda vile vile. Na mimi ni mchezaji wa 12, naungana na wenzangu wengine washangiliaji huku. Tuko ngangali kabisa kushangilia kwa nguvu zote, au sio? Basi all the best. Pasheni pasheni kidogo hapa ili tukiingia uwanjani hapo ni kama kawaida. Ni kuchinja tu. Kwa kwenda mbele.
Na maana yake rasmi timu yetu imezinduliwa. Tunasubiri tu tunakutana na mpinzani gani ili tuweze kuanza mashindano yetu. Tunafuatilia ratiba hapa, tukishaipata tutajua tuna mechi ngapi kwa siku ya leo. Tuko pamoja? Kwa hiyo niombe tujitume, kwa sababu leo ndio uzinduzi, tujitume. Leo ndo tunapiki wale wachezaji ambao tunaamini sasa wataendelea kuwa regular kwenye timu yetu ya kanda. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuanza, ukipata nafasi ya kuingia sabu, tujitahidi kujituma ili tuweze kupata timu halisi ambayo tunahitaji kama kanda, ambayo sasa itakuwa inazunguka na kucheza na kanda zingine.
Ikiwa katika uzinduzi wa timu yetu kwa mara ya kwanza. Leo ni siku ambayo tumeanza kwa mashindano na hatushindwi leo. Leo ubingwa ni lazima tuubebe. Vyovyote vile itavyokuwa, lakini leo lazima tuubebe ubingwa. Hatujaja hapa kwa watu wa pili, hatujaja hapa kwa watu wa tatu. Tunatakiwa kuwa washindi wa kwanza, so ni lazima tupambane. Kila mtu apambane kwa ajili ya nembo ambayo iko mbele ya kifua chake tuweze kushinda.
NMB.
Pia tukipata nafasi wale nani wa mbele tuweze kunani kupeana pasi na kwenda kufunga. Sababu.
Michezo oye! Bonanza la michezo safi! Ndugu viongozi mliokuwa meza kuu pamoja na wanamichezo mliojiandaa kucheza NMB pamoja na ndugu zetu wa mahakama, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kufurahi kuona kumbe watumishi wetu wengi ni mayanke tu. Kumbe tafsiri yake ni mayanke tu taasisi zote. Sasa sijui itakuwaje uwanjani hapo. Kwa hiyo mimi nizungumze kwa kifupi tu, kwa sababu bado ratiba yetu inaendelea na tuko nje ya muda kidogo. Mimi nizungumze kwa kifupi ya kuwa mimi nimefika kwa niaba ya mstahiki meya ambaye yuko safarini, lakini akaona ngoja nimtume mimi naibu wake ili nije kumwakilisha. Kuona mnavyocheza kati ya pande zote mbili, mahakama na NMB, ili tuone michezo yenu yakoje. Pengine tumeacha wachezaji wazuri sana huku, hata kwenye Mbeya City tunaweza tukaiba kwenye benki huku, tukaiba hata huku kwenu kwenye mahakama ili waje kutusaidia huku. Lakini na mimi japo hayupo, na mimi lazima niseme kule bwana, na vijana wamejipanga vizuri, ni watu wanaopenda michezo, na tuendelee kuchungulia. Na wewe tafuta siku ili waone wanavyocheza, pengine jicho letu kati yao kuna watu wanaweza wakatufaa mle ndani, tukaishi nao kwenye michezo yetu ya kuendesha halmashauri yetu, kwa maana ya timu yetu ya jiji. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi ya kuwa nipo tayari sasa, na niseme ya kuwa michezo hii yamefunguliwa rasmi. Asante.
Ndugu zangu, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Washiriki wote wa michezo, taasisi zote ambazo tuliwaomba mkakubali mwaliko wetu, ninawashukuru sana. Nawashukuru, bahati mbaya lakini mwakilishi yupo wa benki NMB, kuna chuo cha Catholic University of Mbeya, TIA, Mbeya Prince, kuna Queen Prince, Queen's Prince, wote tumejumuika pamoja. Huwa anasema siku zote Mbeya tunatangulia au tunaanza, wengine wanafanyaje? Wanafuata. Ndio kilichotokea leo. Pale ambapo kuna mambo kama haya tushirikiane. Nina vijana wa Mahakama Kuu na Mahakama ya Mbeya ni wana jogging, lakini pia tunashirikiana na vikundi vingine vya jogging. Pale linapotokea tukio lolote ambalo mnadhani kwamba sisi watumishi wa mahakama tunaweza kushirikiana nanyi, msisite kutupa mwaliko. Mimi mwenyewe nitakuwa wa kwanza.